Luka ile sura ya 10, nitasoma kuanzia ule mstari wa 17. Nimesema tunajifunza kwamba ongea kwa sauti na kwa ujasiri. Very good. Hiyo ndio sauti ya Mkristo anayejua unachopokea jioni leo. Rudia tena. Yes, Bwana ni ushindi wangu. Luka ile sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 17. Luka sura ya 10. Na yeyote ulioko online jana leo nakwambia Bwana ndiye ushindi wako. So ambatana na sisi kijua Bwana ndiye ushindi wako. Sema hapo ulipo, Bwana ni ushindi wangu. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Nitakuwa na maandiko fulani tata kidogo leo, lakini chukuliana nami na jipe wakati mzuri wa kuelewa neno la Mungu. Luka sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, ndipo 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nadhani mnafahamu story hii. Siku moja Bwana Yesu aliwatuma wanafunzi wake 70 kwenda mijini na vijijini, waende wakautangaza ufalme, na akawapa mamlaka ya kuponya wenye magonjwa na kupoza wenye pepo. Wakaenda huko, mambo yakawa vizuri kabisa. Sasa hapa mstari wa 17 wanarudisha ripoti kwa Yesu. Haleluya. Wanarudisha ripoti. Nataka usikilize lugha alizotumia hawa. Wanarudisha ripoti kwa Yesu. Rudia tena, Bwana ni ushindi wangu. Wanafunzi wakasema, anasema wakarudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. You see, hata pepo wanafanya nini? Wanatutii kwa jina. Umesikia eh? Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Sema Bwana ni ushindi wangu. Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nimefurahia lugha walioitumia. Hawakutumia wakati uliopita wala wakati ujao, walitumia wakati unaoendelea. Wanatutii. Sema wanatutii. Sema hata pepo wanatutii. Wakamwambia Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hawa ni wale 70. Wakamwambia Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa jina la Yesu naona mambo makubwa jana leo. 18 inasema akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yesu akatupa siri hapa ya jinsi shetani alivyoanguka. Kumbe wakati shetani anaanguka kutoka mbinguni anatupwa katika nchi, Biblia inasema alianguka kama nini? Yaani kwa spidi ile ya nini? Ya umeme, ndivyo alivyotupwa. Sema nalimuona shetani akianguka kama nini? Yes. Nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. I want you to imagine that speed. Nataka uangalie huo mwelekeo ulikuwa na namna gani. Hallelujah. Alipona kwa sababu ni kiumbe cha kiroho tu, lakini amen, unafia hapo hapo. Sasa kwa speed ya umeme. Like lightning, yes, kama radi. Huu umeme aliokusudia hapa ni ule wa radi, ule mwako wa nini? Wawa, mnaonaga? Yes. That is the meaning there. Like a lightning. Kama mwako wa radi vile. Ule umeme wa radi. Hivyo ndivyo Yesu anasema ndivyo shetani alivyoanguka. Of course, ukisoma katika Ufunuo ile sura ya 12 haupati pata picha hiyo, lakini Yesu anatupa siri ya nini kilichotokea. Kwa sababu Ufunuo sura ya 12 inatupa baadhi ya historia za mambo yaliyopita. Nini kilichotokea hata na kuwekwa ibilisi katika nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Alright, na nitaisoma Ufunuo ile sura ya 12. Nitaisoma kidogo. Lakini ngoja kwanza tuingie hapa kwa Luka ambapo Yesu ametupa siri ya anguko la shetani kutoka mbinguni.
Aliangukaje? Anasema alianguka kama umeme wa radi, vile radi wakavyo. Wow! Ndiyo spidi ambayo shetani alianguka. Maana wanafunzi walikuja wakifurahi kumwambia Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19 asema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anaambia msifurahi tu kwa sababu pepo wanawatii. Mimi nalimuona huyo baba wa mapepo akianguka kama umeme. Mwereka wake wa kwanza naliuona. Anasema sasa, tazama, nimewapeni amri. Sema amri. Nimewapeni amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu au za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. My Lord, my God, ni naamini jioni leo utaondoka ukiwa tofauti kabisa. Utaondoka uoga na hofu zote zimeisha. Anasema tazama, nimewapeni amri juu ya nyoka na nge. Lile neno amri ni neno nguvu. Kwa Kiingereza ametumia neno power, si ndio? Authority. Power, authority. Authority. Authority manake mamlaka. Nimewapeni mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa hiyo anapozungumzia nyoka na nge, hana maana ya wadudu hawa watambao, maana hao wametumiwa kama picha ya mawakala wa ufalme wa giza. Sasa juu ya nyoka na nge akasema kitu pale, akasema na nguvu zote za yule adui, nguvu zote za yule adui. Sijui kama mnaelewa. Akasema nimewapeni amri, mamlaka juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Anasema ametupa mamlaka, authority, power. Lile neno authority au power lililotumika pale kwenye lile neno mamlaka ni kwa Kiyunani ni neno exousia, wala sio dunamis. Ile ni exousia, unanielewa? Exousia akiwa na maana ya kwamba ni kitu ambacho hakuna anayeweza kubatilisha. Yaani ni sawasawa na mtu akisha kuwa rais, kitendo cha yeye kuitwa rais tu tayari kila mtu anafanya nini? Yes, anamtii. Whether unataka ama hautaki, ukifika mbele zake hata kama haumpendi utamtii kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni nani? Yes, nini kinakufanya uoneshe heshima? Exousia, mamlaka ya kiti alichofanya nini? Alichokalia. Unanielewa vizuri? Na hii ndio kitu Yesu anasema nimewapeni exousia, nimewapeni mamlaka, authority juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote za yule adui. Sasa nikatazama lile neno nguvu lililotumika pale kwa adui, nguvu zote za adui. Kwa Kiingereza pia ni neno power. Nikalitazama amesema nini? Power and authority. Nguvu zote za yule adui. Lile neno nguvu nikalitazama kwa Kiyunani nikakuta ni neno dunamis, sio exousia. Tulichopewa sisi pale ni exousia, kwa maana ya kwamba kwa nafasi yako, yani kwa kuamini tu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe uko ndani ya Yesu. Kwa ile kuwa Mkristo tu tayari una exousia, kwa maana ya kwamba kilichokupa ile mamlaka ama ile amri ama ile nguvu ni kitendo cha wewe kuwa Mkristo. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo ukishakuwa tu Mkristo tayari una hiyo nguvu, una hiyo mamlaka, una hiyo authority, exousia. Kwa hiyo haijalishi anakupenda hakupendi, anatakiwa kufanya nini? Kutii. Hello? Yes. Sasa inatakiwa pia wewe uliyepewa kiti hicho ujue umekalia kiti gani. Haleluya. Ujue umekalia kiti cha exousia. Sawa sawa. Hapo ndipo lugha zako zitakuwa na tofauti. Hautaongea kama mtu anayeomba, utaongea kama mtu anayeagiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hello? Ya huwezi ukakalia kiti cha mamlaka alafu ukawa ombaomba. Sawa sawa. No, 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 no. You don't beg. You don't beg, you command. Unatoa amri. Unatoa sauti ya mamlaka. Unatoa sauti ambayo anayependa na asiyependa anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kutii. Hello? Sasa ile aliyo nayo Ibilisi, ile nguvu aliyopewa na nguvu zote za yule adui. Lile neno nguvu pale ni neno dunamis. Maana yake ni nguvu aliyo nayo kutokana na jitihada zake. Hello? Hiyo pia Wakristo huwa wanayo dunamis power, kwa maana ya kwamba kwa kadri ya jinsi unavyojichochea ndivyo inavyozaliwa nguvu ndani yako ya kuleta matokeo. Sio, unanielewa? Kwa hivyo hivyo na shetani na yeye kuna jinsi ambavyo anajichochea katika namna ya jinsi alivyoumbwa, na zile nguvu anazopata kutokana na kujichochea kwake ndiko kunaleta madhara kwa watu, ndiko kunaleta madhara kwa ulimwengu. Unanielewa sawa? Inaleta madhara, inaleta madhara. Sasa sikiliza, kama shetani kwa nguvu tu alionayo ya kujichochea yeye anaweza akaleta madhara makubwa kwa ulimwengu, je wewe? Je nani? Je wewe? Hata usipotumia exousia ukatumia tu na wewe dunamis ya kujichochea, kwa sababu chanzo cha nguvu ulio nayo ni Kristo. Yeye ndiyo nguvu yako, yeye ndiyo mamlaka yako. Unanielewa sawa? Yes. Na huyo aliye hivyo ndiye aliyekupa wewe mamlaka juu ya huyo ambaye akijichochea nguvu zake zinaleta madhara katika ulimwengu. Sikiliza, haijalishi mtu ni mchawi mkubwa kiasi gani, nguvu anayeitegemea ni dunamis. Unanielewa sawa? Hana exousia. Mchawi hana exousia. Mapepo hayana exousia. Ibilisi mwenyewe hana exousia. Wewe umepewa nini? Exousia, mamlaka, authority. Shetani hana mamlaka. Anaweza akaitwa Mungu wa ulimwengu huu, lakini asiyekuwa na mamlaka, aliye na dunamis. Tunaelewana vizuri? Hello? Okay, haya mambo unapaswa kuweza kuyajua ili saa unakabiliana na wakati wa majaribu, saa unakabiliana na wakati mgumu, unajua jinsi gani ya kusimama, jinsi gani ya kuongea. Usisimame kama muhanga, usizungumze lugha za kinyonge, usiongee lugha za kudhoofu. Zungumza lugha zenye mamlaka, maana katika wewe iko exousia. Unanielewa vizuri? Iko mamlaka ambayo neno lako linatosha kubadilisha majira yako. Huwa ninawakataza sana Wakristo kuomba ukiwa unatoa machozi mbele za Mungu eti kwa sababu ya jambo fulani. Ni makosa. Omba ukiwa unatoa machozi mbele za Mungu wakati unamwabudu yeye, wakati unauona ukuu wake kwenye maisha yako, wakati nafsi yako inamtukuza na kumfurahia Mungu wako. Lia kadri ya jinsi uwezavyo, si kwa sababu ya shida. Usilie kwa sababu ya nini? Ya shida, kwa sababu ya mateso. No, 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 no. Change, badilisha mood. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye kiti cha mamlaka, kaa kwenye exousia na uanze kuzungumza lugha za mtu aliyepewa nini? Mamlaka. Zungumza na wakati wako ule, zungumza na ile shida, iambie, sema nayo maneno magumu, iambie vitu vikali ambavyo yenyewe haitaki kusikia, kama vile ambavyo wewe hautaki kuona wakati wa shida hiyo kwenye nini? Kwenye maisha yako. Unanielewa sasa? Hello? Tuko pamoja? Lakini nimekwambia nataka uondoke hapa jioni leo ukiwa kidogo na akili iliyo tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes, nataka uondoke. Usiwe, don't just be a mere Christian. Usiwe tu Mkristo wa kawaida, upo upo tu, umejaa vilio, shida, matatizo. Oh, come on. Why? Ibilisi atakonea. Paulo katika Wagalatia anasema mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani? Hana tofauti na nani? Na mtumwa. Acha kuwa mrithi mtoto. Wewe ni mrithi ambaye unaufahamu, unauelewa, sawa sawa. Kwa hiyo wewe si mtumwa, ni mrithi uliyekalia kiti, exousia, umekaa juu ya mamlaka. Iko mamlaka iliyo nayo, iko nguvu iliyo nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo unapaswa kuitumia wakati wote. Anasema tazama, mstari wa 19, Nimewapeni amri juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alafu akasema wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Oh my God. Sio unalisikia hilo neno? Hakuna kitu kitakacho wadhuru. That is the statement of fact. Hiyo ni kauli ya uhakika kutoka kwa Bwana mwenyewe. Unasimama unamwambia Bwana Yesu unilinde. Bwana Yesu unilinde. Hiyo unaiongea kwa nini? Hujasoma ile andiko? Hujasoma ile andiko? Ameshasema wala hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachowadhuru. Kwa hiyo saa unakabiliana na chochote cha ufalme wa giza, wewe unatembea na neno moja tu, hakuna kitakacho. Unanielewa? Maana Ibilisi ataretaliate. Atahitaji kujikakamua kwa dunamis aliyo nayo kama kurejesha mapigo. Na Bwana kwa sababu alijua hilo akasema neno, wala hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachowadhuru. Maana yake watajaribu kukudhuru, lakini anasema hakuna kitu kitakacho. Hivi kuna mtu ananielewa sasa? Ukielewa mambo haya, huna haja ya kutembea ukiwa na hofu wala uoga wa namna yoyote mahali popote, iwe ni mchana ama iwe ni nini, ama iwe ni usiku. Hello? Kuna wale wenzangu mimi ambao ni waoga wakiwa wanatembea usiku, yaani muda anaotumia kuangalia nyuma ni sawa sana anaotumia kuangalia mbele. Yaani kila dakika yuko hivi, kila dakika. Sasa jiulize, kinachomlinda hapo ni macho. Yale macho ndio yanakuwa yanakulinda, eh? Unataka kuona nini huko nyuma unakotokea? Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unamtazama mtu anatembea utamhurumia. Kila sekunde macho nyuma. Sasa najiuliza, hayo macho ndio yanaweka ulinzi au macho ndio kwanza yatakupa kitu cha kuogopesha? Si unanielewa? Na ukitembea ukiwa na hofu, macho yanaona mpaka ambavyo havipo. Si unanielewa? Yanaona mpaka ambavyo, yaani miti uliyoiona mchana utasahau kama ni miti uliyoipita. Watakuwa watu. You get it? Hofu ni hatari sana. Sasa Yesu anasema usiwe na hofu, maana hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachokudhuru. Hapana kitu kitakachokudhuru. Hallelujah. Hakuna kitu kitakacho wadhuru. Oh, glory to God. Anasema lakini furahini. Anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu anasema pepo kutii ni minor case. Sema minor case. Ni kitu kidogo sana. Sema ni kitu kadogo. Yes, it's a minor case. Sema kinachotakiwa kukupa furaha ni kuishi kwa uhakika ya kwamba jina lako limeandikwa wapi? Limeandikwa mbinguni. Wewe ni miongoni mwa wana wa ufalme. Wewe ni miongoni mwa mawakili wa ufalme, wawakilishi wa ufalme, watu ambao kupitia hao Bwana anajidhihirisha, watu ambao kwa hao Bwana anajidhihirisha na kupitia wao Bwana anajidhihirisha. Sijui kama unanielewa sasa. Yes, that should be a something. Anasema hiyo ndio iwe furaha yako. Of course, that is my joy. That is my joy. Hiyo ni furaha yangu ya kwamba Bwana ameniamini kwa miongoni mwa watu ambao anajidhihirisha kwao na kupitia mimi anajidhihirisha kwa ulimwengu. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Usiwe kipofu wala mjinga. Simama mahali palipo sahihi. Nikawa nikisoma kitu, nimekwambia tunajifunza nini jioni leo? Bwana ni ushindi wangu. Okay, very good. Bwana ni ushindi wangu. Na amekwisha kusema hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachokudhuru. Unaogopa nini? Kwa nini bado kuna kitu kwenye maisha yako unakiita shida? Shida. Unajua nina shida hii, nina tatizo hili. No, acha kuliita tatizo, na wala wewe hauna hicho. Ila ni chenyewe kimekuja kwenye maisha yako. Sasa kieleze ya kwamba hakina nafasi kwenye nini? Kwenye maisha yako. Hakina nafasi kwenye maisha yako. Hakina mpenyo mahali pako. Hallelujah. Hakina pa kukaa, hakina mahali pa kushika. Popote ulipo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye mipango, kwenye jambo lolote lile, Ibilisi hana pa kushika. Bwana anasema alimuona akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi. Huyu alipigwa mwereka mbaya sana. Okay, ngoja nikuoneshe kitu anakisema Yesu katika ile Yohana sura ya 16. Katika Yohana sura ya 16, Injili ya Yohana ile sura ya 16. Injili ya Yohana sura ile ya 16. Yohana ile sura ya 16. Anasema ule mstari wa 33, anasema haya: hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo aliyowaambia yako hapo juu kidogo, unaweza kusoma mambo mengi ya kutia moyo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Sasa mstari ule wa 33 anasema hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Yesu anasema kila aliyeko ndani yake anapaswa kuwa na nini? Anapaswa kuwa na nini? Yes. Anasema maneno hayo hayo pia katika Warumi sura ya 5 mstari wa 1. Basi kwa kuwa mmehesabiwa haki itokayo katika imani, muwe na amani kwa nani? Kwa Mungu. Hello. Hivi kwa nini unaishi bila amani? Why? Hakuna sababu. Unakosa amani kwa nini? Nini kinakunyima amani? Kama Bwana anasema kusudi lake na moja wapo ya mahitaji yake ni wewe kuwa na amani. If God wants you to be at peace, nini kingine? Nani mwingine awe mtetezi wako zaidi ya yeye? Hallelujah. Si kama unanielewa jioni leo. Oh, come on, come on. I wish huwa unanielewa. Sema ninayo amani na sintakosa amani kamwe, maana Bwana ni ushindi wangu. Ninayo amani sasa, ninayo amani kesho, ninayo amani hata milele, maana Bwana ni ushindi wangu. Huna haja kukosa amani. Usiwe na hofu juu ya chochote wala lolote. Hello? Just enjoy the peace of God. Ifurahie amani ambayo Mungu amekupa. Aliposema kwamba nimewambia hayo ili muwe na amani ndani yangu, sikiliza, akasema maneno haya: ulimwenguni mnayo dhiki, mnayo dhiki, mnayo dhiki. Hebu mtu mmoja mwenye version ya Kiingereza anisomee ile sehemu ya pili aliposema ulimwenguni mnayo dhiki. What does he say?
In the world you will have tribulation.
Yes, you will have tribulations. You will have tribulations. In the world you will have tribulations. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Sasa aliposema mnayo dhiki, hana maana ya kwamba sisi ndio tunaomiliki dhiki. Unaelewa eh? Unaposoma Kiswahili hicho uwe makini kidogo kuelewa. Aliposema ulimwenguni mnayo dhiki, alikuwa na maana ya kwamba ulimwenguni ni mahali ambapo pana nini? Ni mahali ambapo pana nini? Hana maana ya kwamba wewe ndio una dhiki hiyo. Ana maana ya kwamba ulimwenguni kwa asili penyewe pana nini? Kwa sababu baba wa ulimwengu ni nani? Ni Ibilisi. Unanielewa? Na Ibilisi hawezi kuweka amani ulimwenguni. Hakuna yeyote anayemtumikia Ibilisi aliye na amani. Niliwapeni mfano mmoja Jumapili. Hayupo hata mmoja, wala wasiwadanganye. Na wala usije ukadanganyika na mionekano yao ya kuvaa vizuri, mionekano yao ya kuendesha magari makubwa, mionekano yao ya kuishi kwenye majumba mazuri. Hawana amani. I'm telling you, they don't have peace. Hawana nini? Hawana amani. Asili ya ulimwengu na mkuu wake wa ulimwengu ni nini? Ni dhiki. Sema ni dhiki. Yes, ni dhiki. Amewavika vinyago vya furaha, lakini wamejaa nini? Wamejaa dhiki. Sema wamejaa dhiki katika ulimwengu. Sema ulimwenguni dhiki ndio mahali pake. Sio, nanielewa sasa? Na ndio maana sisi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu una dhiki kwa ajili ya walio wake. Hello. Si kama unaelewa sasa. Aliposema Ulimwenguni mnayo dhiki. Hana maana ya kwamba sisi ndio tunaomiliki dhiki, ila alikuwa na maana ya kwamba ulimwenguni ni mahali ambapo dhiki ndio nyumbani kwao, na ndio maana sisi hatumo ulimwenguni, sisi tuko katika ufalme wa Mungu unaopatikana duniani. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo wapi? Kama yalivyo wapi? Mbinguni kuna dhiki, basi na duniani tulipo sisi wana wa ufalme hapana nini? Lakini walioko ulimwenguni wanayo nini? Unanielewa sasa? Kwa aliposema ulimwenguni mnayo dhiki, nataka mwelele neno mnayo. Lile neno mnayo hana maana ya kwamba ninyi ndio wamiliki wa dhiki, ila na maana ya kwamba ulimwengu ndio mmiliki wa nini? Unanielewa sasa? Ulimwenguni mnayo dhiki. Alafu akasemaje? Akasema lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini jipeni moyo. Okay, hii nayo pia huwa haieleweki kwa Wakristo. Aliposema jipeni moyo, watu wengi hamna dhana nzuri ya kujipa moyo. Maana yake nini? Jipeni moyo maana yake nini? Vumilia, sio? Vumilia, eh? Ya jipe moyo yatapita tu, eh? No. Kwa Kiingereza amesema nini hilo neno jipeni moyo?
But be of good cheer.
Be of good cheer. Be of good cheer. Anasema lakini wewe uwe mtu wa kigeregere muda wote. Sio mtu wa kujitia moyo. No, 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 no. Be of good cheer, kuwa mtu wa shangwe. Tupa shida chini, weka mikono juu. Unanielewa sasa? Yes. Ndio kitu anasema hapo, but be of good cheer. Unatupa mikono. Mikono juu. Alafu shida unatupa wapi? Yes, tupa shida chini. Shida ni za wapi? Ni za ulimwenguni, sawa sawa. Na wewe sio wa wapi? Wewe sio wa ulimwenguni. Hallelujah. Hallelujah. Yes. But be of good cheer. Anasema lakini muwe mtu aliyejaa furaha muda wote. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekwisha kuushinda ulimwengu. Nimekuambia somo la leo linasemaje? Bwana, yes. Bwana ndiye ushindi wangu. Sasa anaposema mimi nimeushinda ulimwengu, unajua maana yake? Maana yake ulimwengu hauna unachofanya nini? Hauna unachokudai. Hauna unachokudai. Hauna haki ya chochote. Shida yoyote na dhiki yoyote iliyoko ulimwenguni sio kwa ajili yako. Unanielewa sasa? Sio kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya wana wa ulimwengu, sio kwa ajili yako nakwambia. Okay, labda hauamini, narudia tena, sio kwa ajili yako. Dhiki yoyote iliyoko ulimwenguni sio kwa ajili yako. Halo, maana Bwana amekwisha kuushinda nini? Na ameushinda ulimwengu kwa ajili ya nani? Kwa niaba ya nani? Sasa kama ulimwengu umeshindwa kwa niaba yako, kwa nini wewe upatwe na dhiki za ulimwengu tena? Kwa nini upatwe na dhiki za ulimwengu tena? Zimekwisha kushindwa. Unatakiwa utembee katika ushindi, utembee katika furaha wakati wote, utembee katika amani wakati wote. Haleluya, haleluya. Hauna haja ya kuwa muhanga. Oh my Lord, my God. Hauna haja ya kuwa muhanga. Niliwaahidi nitawasomea ile Ufunuo, si ndio? Ngoja niwasomee kidogo Ufunuo ile sura ya 12 ili upate story kidogo ya jinsi ambavyo Ibilisi alianguka kama umeme. Haleluya. Okay, hebu twende pale Ufunuo, Revelation, Ufunuo ile sura ya 12, I believe. Oh my Lord, my God. My Lord, my God. Nitakusomea kuanzia ule mstari wa 7. Nataka usikilize kidogo hii. Hii ni story, yani hapa Ufunuo ameamua kutupa picha ya mambo yaliyopita huko kale. Nini kilitokea? Then you have to listen carefully here. Itakusaidia kidogo hii. Mstari wa 7, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 anasema kulikuwa, manake in the past, sawa sawa, wakati uliofanya nini? Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nasikia story hiyo. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Na kina nani hawakushinda? Joka pamoja na malaika zake, nao hawakufanya nini?
Hawakushinda, na wala mahali pao hapakufanya nini? Mnasoma Biblia, hapakufanya nini? Hapakuonekana tena. Sema tena. Yaani shetani mbinguni hana mahali, akienda ni mzururaji tu, hana pa kufikia. Unanielewa sawa? Yaani kama unasikiaga shetani huwa anaenda mbinguni kama mshtaki wetu, kule anaendaga kama mzururaji, maana hana pa kufanya nini? Maana mahali pake hapakufanya nini? Hapakuonekana tena. Ndio maana Yesu akasema nalimuona akianguka kama nini? Kama umeme. Unanielewa? Anasema hawakushinda. Okay, listen. Na wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Yule joka wa zamani mkubwa aitwaye Ibilisi na nani? Nasi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Adui. Sawa sawa. Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wakatupwa. Kwa unaweza ukaelewa ilitumika nguvu gani kuwatupa hata wakaja kama umeme. Haleluya. Wakatupwa chini. Sikiliza, anasema yeye anaudanganya ulimwengu. You get it? Yeye audanganyaye nini? Ndio maana nakwambia mtu yeyote asiyekuwa ndani ya Yesu, hata kama ni tajiri, amedanganyika. Unanielewa? Amedanganyika. Shetani hawezi kumpa mtu tajiri, yuko anamdanganya, na ndio maana hana amani nao. Akifika mbele zenu ninyi msiojua, mnahisi kama ana amani. Hana amani, hana amani, maana yuko miongoni mwa wanaofanya nini? Wanaofanya nini? Wanaodanganywa. Sema wanaodanganywa. Anadanganywa, anadanganywa. Shetani anamwambia nipe mtoto wako nitakupa mali, nipe mama yako nitakupa mali, nipe mke wako. Sio udanganyifu huo? Unanielewa sasa? Okay, sasa wewe ni bilionea ama ni milionea, alafu aliyeko nyuma ya hizo mali zako ni mke uliooa kwa mapenzi yako kabisa. Unaishi na amani eh? Unaishi na furaha, sio? Walioko nyuma ya mali zako ni watoto wako wa kwanza na wa pili. Una amani eh? Unanielewa sasa? Aliyeko nyuma ya mali zako ni baba yako mzazi, una amani eh? Aliyeko nyuma ya mali zako ni mama yako mzazi, una amani eh? No, no, no. Sababu ndio kazi yake. Anasema yeye ni audanganyaye ulimwengu. Oh, kuna mtu ameokoka ni tajiri, ameutoa wapi utajiri? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Yeye ametoa wapi? Na hana Bwana. Maana yake ameutoa kwa anaudanganya nini? Anayeudanganya nini? Hello? Guys, sijui kama wananielewa sasa. Watawadanganya, watajifanya wanajua mahesabu, wanajua kufanya biashara. That's a lie. That's a total lie. Hakuna asiyekuwa na Yesu anayeweza kufanikiwa. Hayupo. Hayupo. Hayupo asiyekuwa na Yesu anayeweza kufanikiwa. Hayupo. Kama watawabishia, waambie ndivyo mchungaji wetu alivyosema, nendeni mkabishane naye. Alafu waje mimi nianze kuhojiana nao. Wanaeleza wamefanikiwaje. Wamefanikiwaje bila kuwa na Yesu? Haiwezekani. Lazima wamedanganywa. Maana yeye ndiye audanganyaye ulimwengu. Audanganyaye ulimwengu. Wako watu katika ulimwengu wameuza viungo vyao vya mwili wakiwa wako hai ili kupata mali, na bado deni lao halijaisha, maana kinaondoka kiungo kimoja baada ya nini? Baada ya kingine. Halafu nyie mkiwatazama mnasema wana furaha. Hawana furaha, wamedanganyika, wamedanganyika, wamedanganyika. Anasema ndiye audanganyaye ulimwengu wote. Anasema audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. 10 inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani anaitwa mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nikashangaa hii sauti inasema ya kwamba Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kitendo cha shetani kutupwa chini, sauti mbinguni zikasema sasa kumekuwa wokovu na mamlaka na nguvu na mamlaka ya Mungu wetu. Kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Hapa nilipoisoma hii nilifurahi sana. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sikiliza. Oh my Lord. 11 asema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hallelujah. He's giving us the story in the past. Anatupa habari hii katika lugha za nyakati zilizopita. Anasema Ibilisi alipotupwa chini, sauti zikasema mbinguni. Nataka msikie hiki kitu ambacho sauti zilizosikika. Anasema sauti kuu mbinguni ikasema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yake kama kumekuwa wokovu sio mbinguni tena, kama kumekuwa na nguvu na kama kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, hiyo sio mbinguni, hiyo ni wapi? Ni katika nchi, ni duniani. Anasema sasa kumekuwa nini? Wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, huko alikotupwa. Maana yake kwa kitendo tu cha shetani kutupwa, na wokovu ukafanya nini? Ukapatikana. Sijui kama unanielewa. That was in the past. Ndio maana leo hatupaswi kutembea kama wahanga wa Ibilisi. No, yani huyu alishindwa toka saa ile alipoanguka kama nini? Kama umeme. Toka saa alipoanguka kama umeme wa radi. Alishindwa tokea saa ile, maana na dakika ile sauti kuu ikasema mbinguni, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Anasema maana ametupwa chini huyo mshtaki wa ndugu, anayewashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Alafu akasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini? Kwa sababu kupitia damu ya Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za walio wengi. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuja kuondoa nini? Kuondoa dhambi juu ya walio wake walio wengi. Na kwa sababu hiyo hatuna hatia tena mbele za nani? Mbele za Bwana. Nini tunasimama nacho nayo? Tunasimama na neno la ushuhuda. You get it? Neno la nini? La ushuhuda, ya kwamba mimi ni mshindi. Yesu ndiye ushindi wangu. Unanielewa sawa sawa? Yesu ndiye ushindi wangu. Huo ndio ushuhuda wako jioni ya leo, ya kwamba Yesu ndiye ushindi wangu. Hilo ndio neno lako la ushuhuda, ya kwamba Yesu ndiye ushindi wangu. Sema Yesu ni ushindi wangu. Katika hali zote Yesu ni ushindi wangu. Katika majira yote Yesu ni ushindi wangu. Na hilo ndio neno langu la ushuhuda jioni ya leo. Yesu ni ushindi wangu. Katika majira yote Yesu ni ushindi wangu. Katika zama zote Yesu ni ushindi wangu. Katika hali zote Yesu ni ushindi wangu. Na hilo ndio neno langu la ushuhuda jioni leo. Yesu ni ushindi wangu. Hata katika hali niliyo nayo Yesu ni ushindi wangu. Hata kwa majira haya Yesu ni ushindi wangu. Hey, nataka useme Yesu ni ushindi wangu. Na hilo ndio neno langu la ushuhuda jioni ya leo. Yesu ni ushindi wangu. Na hilo ndio neno langu la ushuhuda jioni ya leo. Yesu ni ushindi wangu. Sema Yesu ni ushindi wangu. Hata sasa Yesu ni ushindi wangu. Hata dakika hii Yesu ni ushindi wangu. Hata majira haya Yesu ni ushindi wangu. Na hilo ndio neno langu la ushuhuda. Maana damu ya mwana kondoo imekwisha kunitakasa. Sina hatia na wala sina deni. Na sasa nasimama na neno la ushuhuda ya kwamba Yesu ni ushindi wangu jioni leo. Yesu ni ushindi wangu jioni leo. Yesu ni ushindi wangu majira haya. Yesu ni ushindi wangu. Sema kwa nguvu, Yesu ni ushindi wangu.
Maana naona mapepo yaliyoshikilia maisha yako yanaanza kutaharuki ya kwamba mtu huyu yuko anaongea vitu gani, yuko anasema maneno gani. Anza kuyaambia katika ulimwengu wa roho, maana yako yanasikia saa hii, yako yanataharuki, yanasema wamesikia neno gani hawa, ni ushuhuda gani wako wanaongea jioni leo. Tunasema kwa nguvu na kwa ujasiri ya kwamba Yesu ndiyo ushindi wetu na wala hakuna neno lolote litakalosimama mbele yetu, maana adui amekwisha kushindwa, naye alitupwa na kuanguka kama umeme wa radi. Na Yesu ndiyo ushindi wangu, Yesu ndiyo ushindi wangu, Yesu ndiyo ushindi wangu. Hilo ndio neno langu la ushuhuda jioni leo. Yesu ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu. Huo ndio ushuhuda wangu jioni leo. Yesu ni ushindi wangu. Sema mahali popote ulipo, Yesu ni ushindi wangu. Mahali popote ulipo, Yesu ni ushindi wangu. Yesu ni ushindi wangu, na huo ndio ushuhuda wangu jioni leo. Hilo ndio neno langu la ushuhuda, hilo ndio neno langu la ushuhuda. Yesu ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu. Huo ndio ushuhuda wangu jioni leo. Haijalishi uko kwenye nyakati gani, haijalishi uko kwenye kipindi gani, haijalishi unasikia nini katika mwili wako saa hii, na kutangazia habari njema ya kwamba Yesu ndio ushindi wako. Haijalishi umesikia habari gani kazini kwako, na kuambia Yesu ndio ushindi wako. Haijalishi umesikia kitu gani, Yesu ndio ushindi wako. Haijalishi watoto wako wanahangaika, na kuwatangazia jioni leo, Yesu ndio ushindi wako. Yesu ndio ushindi wako. Acha hilo liwe neno lako la ushuhuda hata sasa. Acha liwe neno lako la ushuhuda majira haya. Sakaraprakadaba. Acha liwe neno lako la ushuhuda. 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 Maana shetani alianguka kama umeme kutoka mbinguni, alitupwa chini kama umeme, alitupwa kama umeme, alitupwa kama umeme. Hana mamlaka juu ya maisha yako, hana mamlaka juu ya kazi yako, hana mamlaka juu ya mwili wako, hana mamlaka juu ya mipango yako, hana mamlaka juu ya plani zako, hana mamlaka. Na Yesu ndiyo ushindi wako. Hana mamlaka juu ya mwili wako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya milki zako, juu ya haki zako, juu ya baraka zako. Hana mamlaka wala haki, hana mamlaka. Tamka kwa ujasiri, Yesu ndio ushindi wangu, maana huo ndio ushuhuda wangu jioni ya leo. Yesu ndio ushindi wangu, huo ndio ushuhuda wangu jioni ya leo. Inawezekana ukawa hauna fedha sasa, lakini nakuhakikishia saa unaposema Bwana ni ushindi wako, fedha na dhahabu ni mali yake, vitapatikana kwako kuanzia sasa. Malango yako yafunguke, maana Bwana ndio ushindi wako. Malango yako yafunguke, malango ya fedha zako, malango ya mali zako, malango ya utajiri wako, malango ya mafanikio yako, malango ya baraka zako, maana Bwana ndio ushindi wako. Na leo ndiyo saa yako ya ushuhuda, na majira haya ni majira ya neno lako la ushuhuda. Majira haya ni majira ya neno lako la ushuhuda. Haijalishi daktari amesema nini juu ya afya yako, juu ya damu yako, juu ya njia zako, nakwambia Yesu ndio ushindi wako. Jioni leo huo uwe ushuhuda wako, lifanye kuwa neno lako la ushuhuda. Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako, Bwana ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu, Yesu ni ushindi wangu. Raisaka pragada sharapalais shake prakai lesoko pranaya raisoko prakada risekemai raigotosa raisaka prakai lesakai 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 rasokoprada shapatariabai lekoprakadabaya. Yes, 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 yes. Hilo neno lako la ushuhuda jioni leo, hilo neno lako la ushuhuda jioni leo, hilo neno lako la ushuhuda jioni leo, mahali popote ulipo, uwe ofisini, uwe katika gari, uwe njiani, uwe kanisani, tangaza neno lako la ushuhuda jioni leo. Yesu ndio ushindi wangu, Yesu ndio ushindi wangu, Yesu ndio ushindi wangu. Ya naiona kuzimu ina taharuki kwa ajili yako, kuzimu ina taharuki kwa ajili ya neno la ushuhuda wako, kuzimu inatetemeka kwa neno la ushuhuda wako, kuzimu ina taharuki sasa, mapepo yana taharuki sasa, enzi za giza zina taharuki sasa, hila zina taharuki sasa, adui zako wana taharuki sasa, shida zina taharuki sasa, maana ushindi wako ni Bwana, maana ushindi wako ni Bwana. Nauona shetani, Baba akasema nalimuona shetani akianguka kama umeme, alianguka kama umeme, alianguka kama umeme.
Alianguka kama umeme kwa neno lako la ushuhuda tena leo. Hakuna litakalosalia, hakuna litakalosalia, hakuna litakalosimama, hakuna litakalo kushinda, hakuna litakalo kuzuia, hakuna tena. Hautofanyika mhanga, hautofanyika mhanga, hautosalia kwenye shida, hautosalia kwenye kilio, hautosalia kwenye tabu, hautosalia kwenye mateso, maana Bwana ni ushindi wako, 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 Bwana ni ushindi wako. Hey, Sakarabai leko prakadaya sharabadosaka le yakobra ya majira yako yanabadilika, majira yako yanabadilika. Hata majira ya familia yako na yaone yakibadilika. Naona majira ya familia yako yakibadilika, majira ya familia yako yanabadilika, majira ya kazi yako yanabadilika, majira ya biashara yako yanabadilika, majira ya maisha yako yanabadilika. Maana ushuhuda wa neno lako unasimama mbele yako sasa, ya kwamba Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako. Yeah, majira yanabadilika, majira yanabadilika, nyakati zinabadilika, nyakati zinabadilika. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu, pokea mabadiliko kwa jina la Yesu, pokea mabadiliko kwa jina la Yesu, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea ushindi, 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 pokea ushindi. Ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka. Rabahosokobaya ekoparamarabara Jairo saka bragada, Shoro saka, Raisoko bragada, Lako bragada basanda, Leko boda, oh rabababababa. Yes, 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 yes. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni majira yako haya, ni majira yako haya, ni wakati wako huu. Popote ulipo, popote ulipo, ni majira yako sahihi sasa, ni majira yako sahihi sasa, ni saa yako sahihi sasa, maana Bwana ndio ushindi wako, Bwana ndio ushindi wako. Yuko hapo ulipo, yuko na wewe saa hii. Yeko bragada shabaraka barabara yakokoparai. Unaweza ukasimama usitangaze majira hizi, unaweza ukasimama mahali ulipo hata ukalitia jina la Bwana, maana shetani anaanguka kama umeme, shetani anaanguka kama umeme, kama umeme, kama umeme. Raisoko bragada raisokoya oh saka ya majira yako yanabadilika, majira ya familia yako yanabadilika. Uliyelia kwa ajili ya familia yako, Bwana anasema majira ya familia yako yanabadilika, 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 wala hakuna anayeweza zuia tena, hakuna awezaye kuzuia tena, hakuna awezaye kuzuia tena. Majira ya familia yako yanabadilika, majira ya familia yako yanabadilika, majira yako yanabadilika, majira yako yanabadilika kwa neno la ushuhuda wako, kwa neno la ushuhuda wako, kwa neno la ushuhuda wako, majira yamebadilika, majira yamebadilika, majira yamebadilika, majira yamebadilika, yamebadilika kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye mipango yako, majira yamebadilika, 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 yamebadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, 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 receive it, pokea, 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 receive it, receive it, receive it, receive it, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea, receive it, pokea, pokea, Kama umeme, alianguka kama umeme, alianguka kama umeme. Hana neno juu yako na neno lako la ushuhuda jioni leo. Bwana ni ushindi wako. Oh, ra ba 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 ba. Oh, ri ba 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 ba. Oh, shabaroso kobraga. Le shalom. Shabara. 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 Pokea uzima hata kwa mwili wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea amani, pokea, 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 pokea. Popote ulipo pokea. Malango yako yamefunguliwa, malango yako yamefunguliwa, malango yako yako wazi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea. Vifungo vinakuondoka, balaa zinakuondoka, laana zinakuondoka, vikwazo vinakuondoka, vizuizi vinakuondoka. Dhiki sio sehemu yako, dhiki sio sehemu yako, shida sio sehemu yako, mashaka sio sehemu yako. Pokea, pokea, pokea. Raso prakada. Loprakatostanema. Lesaka. The name of Jesus. In the name of Jesus. Prakado prana. Leko prana sakabaya. Le soprakasema ya tostama. Leko prande lesako. Laido prana se prokosomo diabalesaka. Leko pranaba. Le sakaba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Raso prakabada bada bada. Reprakasekonama. Lekradoste pranta kabrakadoste fa. Yes, Sokoba. Yeah. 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 Devil, you a liar. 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 Yeah. Sharabarabarabaraba. Yeah. Sakabaya. Yeah. Yakabragadaba. Mapepo hamna nafasi hapa. Roho zote za giza hamna nafasi hapa. Majini hamna nafasi hapa. Ondoka mahali ulipo mara moja kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Kila pepo ondoka, kila pepo ondoka, kila jini ondoka, kila roho ya giza ondoka, kila hila ya kichawi ondoka, vifungo vyote ondoka. Nasema achia, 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 achia mwili wake, achia maisha yake, achia njia zake, achia bahati yake, achia nyota yake, achia, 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 achia. Pastors, pastors, what are you doing? Pastors, look behind them. Achia, achia. Bring that lady, bring her. Achia, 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 achia. Mapepo achia, majini achia, uchawi achia, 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 magonjwa achia, achia. Mwache, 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 mwache kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Mwache, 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 achia maisha yake, Achia maisha yake, achia maisha yake, nenda, toka ndani yake, toka kwake, toka kwake, go, go out, toka, mwache, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, go out. Yuko huru kuanzia leo, yuko huru kuanzia leo, yuko huru kuanzia leo, yuko huru kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Toka uende. Yeah! Chochote kilichoshikiliwa na falme ya giza kinaachiwa, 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 achia! Afya yako inaachiliwa jioni ya leo, afya yako inaachiliwa. Chochote kinachosumbua afya yako kinaachiliwa jioni ya leo. Unabaki huru hapo ulipo, unabaki huru hapo ulipo kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea amani yako, pokea sabrakabada. Receive it, receive it by the power of the Holy Ghost. Receive it. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea, receive it. Chochote kinachosumbua maisha yako kinakuachia sasa, kinakuachilia saa hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, it is leaving you right now. Na kuachia dakika.